Pamoja na kwamba hawakuanza kucheza vizuri first half, second half ndani ya dakika 8-10 wakapata goli, wakaweza kulinda kwa discipline kubwa. Timu nzima nimeisifu na baadhi nikawataja majina, Azizi na backline yote ile. Kumsifu Rushaina, kwanza jina zuri, lakini la pili kacheza vizuri sana, man of the game kwa upande wa Simba. Timing, skills, speed, tackling zake zile. Kuna tackling alifanya mule ndani ya box hatari, ilikuwa goli ile. Bila yeye kwenye ile mechi zingepigwa tano nyingine pale. Kama defender kafanya saves ngapi, block ngapi kazifanya. Kumsifu hata kama mimi Yanga sioni kama dhambi kumsifu mchezaji wa Simba alioperform kwa kiwango kile. Na mpira unataka tu hivyo, tutawacheka, tutawazodoa, lakini ukweli usemwe, ni defender mzuri. Sijaona hata comment ya mwana Yanga mmoja akasema vibaya kwa kumsifu Rushaina. Beki mzuri, alafu handsome boy. Watu tuwezi kuwa na mabeki wana sura wote nchi zina mabeki wana sura za kizamani, mpaka kidogo mabeki wengine sura zao laini laini kidogo, lakini ana akili. Sura yake hailingani na uwezo wake, kwa maana defender. Madefender wengi makatili. Yule ana sura rahim, lakini anacheza kidefender katili. Wamepata beki mzuri, ila haiondoi ukweli kwamba Yanga watashinda tena ubingwa mwingine wa ligi kuu. Swali lingine.
Na hiyo kufungwa haiondoi ladha labda.
Sasa wamejilegeza wenyewe, sasa tutafanya nini? Mkenge, timu yako unaishabikia imejilegeza sana. Mechi sita mnafungwaje mfululizo? Toka uhuru, toka Yanga na Simba zimeanza, haijawahi kutokea mfululizo timu moja kufungwa mechi sita mfululizo. Haijawahi. Nazo statistics kwenye mfululizo uliokuwa mashuhuri na ndio iliyokuwepo ni ya kutoka 1990 mpaka 1991. Tumecheza mechi ya kwanza Yanga na Simba, mzunguko wa kwanza Simba akashinda goli moja, kafunga Mavumbi Omari dakika ya 6 chuma. Mechi ya mzunguko wa pili tumecheza pale Shamba la Bibi, zamani Taifa, Simba kala 3-1. Mechi hiyo marehemu Hamis Tobias Gaga, wakati mechi 1-1 Simba pata penati, kenda kapiga ikagonga nguzo. Ile karudi mpaka katikati ya uwanja, Yanga wakaushika, wakapasiana chuma cha pili, baadaye cha tatu. Kina Kipese, kina Sanif Lazaro. Hiyo ya kwanza hiyo. Hiyo msimu wa mwaka 90. Msimu wa mwaka 91 mechi ya kwanza Saidi Swedi Ska goli, ikawa ya pili. Mechi ya mzunguko wa pili ilifanyika Mei 18. Nazitaja kwa tarehe, yani kuonyesha mimi ni zaidi ya encyclopedia katika mambo haya. Sawa, Saidi Swedi Skadi kaweka mechi tatu hizo mfululizo. Mechi ya nne ligi ya Muungano, kulikuwa na ligi maalum kwa ajili ya kutafuta wawakilishi wa mashindano ya CAF. Magoli ya baba yake huyu Abubakar Salum, Sure Boy na Athman Abdallah China aliyefunga goli la kwanza, fataki kali kama mita 40. Mechi ya tano Simba wakaweka mpira kwa pani, hawakurudi. Sawa, half time referee Hafidh Ali Tahir, golikipa wa Simba huyu muulizeni Idipazi wa hai. Simba hawakurudi. Mechi ya sita iliyochezwa Simba wakajikaza Zanzibar, klabu bingwa Afrika Mashariki na ya Kati, fainali Simba akamfunga Yanga kwa penati. Kwa hiyo record ni mechi tano zilikuwa, hata huko za miaka wanacheza kina baba zetu haikuwa mfululizo mechi tano, haikuwepo. Ilikuwepo miaka fulani Simba ya 70 ile, lakini haikuwa mechi tano mfululizo. Haikuwa mechi tano mfululizo. Nadhani zilikuwa 4 au kama zilizidi 5. Akele mimi yani mdogo bado ndo nazaliwa au sijazaliwa. Lakini hazikuwa tano mfululizo. Hii ni rekodi.
Wasichukulie poa, sio tu wanaharibu ladha. Wana Simba wanaonyong'onyeza na sisi wana Yanga tunaona fahari. Unajua raha ya mwana Yanga kuona, raha ya mwananchi kuona Simba wanyonge. Kwa mfano mimi naona raha ni kuona wewe umekuwa mnyonge mpaka unauliza maswali ya kitotototo ya kujitilisha huruma. Tuatuone huruma, mmelegea wenyewe. Si kazi yetu, tutaendelea kuwakanda tu my brother. Unajua kwa level nilopambania mimi, nilopo mimi, nikijibu hata hilo swali la mdogo wangu video si sawa sana, lakini kwa sababu niliahidi nitajibu kila swali. Iko hivi. Kwa mfano mimi sijapostiwa hiyo video yangu kwenye page ya Yanga, na lose nini? Kila mtu ameona shughuli niloifanya, waposti wasiposti, na lose nini? Rais kaangalia, katwambia pale kwamba kaangalia, kafuatilia. Sasa nitaogopa mtu wasipoposti Azam TV live?
Rais, labda hujuma, kuna watu ambao wanakupenda.
Mimi sioni kama ni hujuma. Ninachoona ni kwamba wao viongozi na timu yao ya inayoendesha page wameona sistahiki labda, lakini hainiondolee Yanga wangu, wala hakuna mtu wa kunizuia. Na wanayanga hata ukisema bwana eti ile ya kuipostiwa labda Haji sio mwenzetu au labda Haji hatumpendi, umeona shangwe 60,000 people wanasimama na surprise kwa wote walikuwa mjui ni kama naingia hapa. Nataka nini kutoka kwa wanayanga? Heshima gani zaidi ya ile? Upendo gani zaidi? Sasa wakiposti, wasiposti, wataingia katika mioyo ya wanayanga dhidi yangu. Inanipunguzia nini? Wala sitaki kusema mengi, lakini hainiondolei chochote nilichokifanya kwenye mpira wakati nipo direct. Na hata juzi nilipigwa short notice na boss Ghalib na kuomba uje. Kaniuliza swali la kwanza, uko wapi? Nikamwambia niko Dar es Salaam. Na kuomba kesho uje kushiriki kusherehesha wachezaji. Nikamwambia kauli yako kwangu ni sheria, nitakuja. Pamoja nilikuwa na mkutano nishaandaa wa hadhara, nikaucancel kwa sababu naenda kufanya kazi ya wananchi ambao nimeelekezwa na mdhamini wetu mkuu ambaye najua mchango wake kwenye klabu yetu. Yale makombe tunaotamba nayo, credit namba moja ni Ghalib Said Mohamed, wachezaji na benchi la ufundi na uongozi, wanachama na sisi washabiki. Lakini number one juu, ukiacha Mungu, maana lazima mambo haya Mungu aridhie, ni Ghalib Said Mohamed. Anakupigia simu wewe mwananchi mwenzie, nataka ukashiriki, nitambishia? Simbishii. Na nimekwenda nimeifanya kazi ya wananchi. Tena unajua kuna wakati unasema hii safari hii nimebamba, nimeibambisha. Introduction, unajua kila mtu kapewa chake. Hili jambo langu mie, usiponiposti, ukiniposti, langu mie, sina mbia. Hata ukikataa, ukisema sema si haisaidii. Na ndio maana wakaona wanipe. Siko katika uongozi, sio afisa habari, silipi na Yanga, lakini Ghalib akiniambia nitakataaje katika jambo la wananchi, jambo kubwa la watu, kiongozi mkubwa mwenye heshima, mfanyabiashara mashuhuri ndani ya nchi yangu, kwa bwana njoo kesho. Short notice, sikuambiwa hata sikujiandaa. Leo tena kanipigia usiku, mdogo wangu naomba uje. Nitamkatalia? Kakaangu yeye ndo alinishawishi sana nitoke Simba kwenda Yanga, akanijaza mapenzi ambayo sasa hivi hayawezi kufichika tena dhidi Yanga. Ingawa naambiwa bwana wewe Simba, watu wa Simba sema Simba mwenzetu, Simba mwenzenu mie nilikuwa na sasa Simba mwenzetu, kwani mimi nilikuwa na Yanga? Singerudi sasa hivi. Si kazi mlikuwa mnasema mshanituma kazi, sasa nishamaliza kazi. Sina ajira Yanga wala nifanye shughuli zangu za kutafutia riziki. Singerudi. Si wachezaji wengine walikwenda huku baadaye wamerudi, mapenzi yao wanajipambanua. Mbona mimi sirudi? Mimi Yanga ndio timu ilionilea. Yanga ina mchango mkubwa katika ustawi wa maisha yangu. Kwa hiyo mwingine yeyote akijaribu asipostiwe, asiandikwe, kwanza hata sioni.
Sioni, wewe ndio unaniambia hapa video. Hata sijajua kumbe hawajaniposti video zangu. Ah, basi. Si labda wamenipunguzia kitu.
Na kwa ubaya hata.
Kuandaa CHAN peke yake ni heshima kwa taifa letu. Kuwa katika mfumo wa maandalizi ya kuandaa AFCON kwa ushirikiano na mataifa jirani ni heshima. Juzi tumeshinda medali ambayo hatujashinda kwa miaka na miaka na miaka. Tumerudi katika mstari mwachia wa Kenya na wa Ethiopia tu. Sasa na sisi tupo katika taifa moja lenye wanariadha bora kabisa. Ukenda kwenye sekta ya burudani, ipo katika ilani ujenzi Kawe pale. Hatari inajengwa kitu pale, nimeona zile picha zake, ni hatari. Ni hatari pale. 20 uchaguzi labda ujao hatufanyi uzinduzi tena pale. Patakuwa na theater la hatari pale la burudani la mambo ya sports na nini, Mama Samia huyo. Lakini nenda leo wachezaji kutoka zamani, wachezaji kutoka nje alikuwa anatoka West Africa wa kwanza ninayemkumbuka mimi alikuwa anaitwa William Fambula 1997 anasajiliwa na Simba. Sasa hivi watu kutoka Guinea, Ivory Coast, Ghana, South Africa. Zamani walikuwa wakisajili klabu ya Yanga na Simba na Azam mchezaji kutoka South Africa. Sasa mpaka Singida United wana mchezaji kutoka South Africa. Wewe uogopi? Mama Samia kwanza kaja na baraka. Unajua watu wengine wasichokijua kuna issue ya baraka. Nchi imefunguka, biashara imekwenda, sio tu kwenye michezo, hata nenda katika industry ya biashara. Hakuna malalamiko tena ya kodi kodi tena, hawa watu wanabambikiwa makodi, yamepungua kwa kiasi kikubwa.